Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kutokana na ushindi ambao wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania jioni ya kuamkia jana, unaambiwa kwamba mashabiki wengi wa timu ya Simba Sports Club wamesema ubingwa wa ligi kuu msimu huu utatua kwao na hakuna sehemu nyingine ambayo wanataraji kwamba utakwenda. Karibu sana kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, nikwambie back to the business, big and much respect kwa mwanangu Real Boy Ever pamoja na Ray Kavishe. Karibu sana nikujuze tena kwa kina na nikufungulie kurasa zote kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi sasa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa tunatua hapa Tanzania na kuangalia kwa kina nyumbani kipi ambacho kimechukua nafasi haswa katika mitaa ya Msimbazi, nazungumzia Kariakoo. Jeuri hiyo imekuja kutokana na ushindi huo uliofanywa kufikisha Simba alama 72 huku watani zao wa jadi ambao wanashikilia nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 77. Wengi wameeleza kuwa Simba hii ya sasa wana asilimia kubwa ya kutetea taji lao licha ya kuwa na mechi kadhaa ngumu zilizosalia ikiwemo Tanzania Prison, Mtibwa Sugar pamoja na Azam wana lambalamba wa Azam. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vinawatia kiburi ni pamoja na kushinda baadhi ya michezo mfululizo, lakini wanaendelea kukwama ikitokana na mchezo wa Tanzania JKT Tanzania pia ulikuwa ni miongoni mwa michezo migumu ilionekana na dalili zote za kutoa sare mpaka dakika 90 zitakamilika, lakini dakika za nyongeza Hassan Dilunga bahati si bahati ukatua mguuni baada ya kuwekwa na Emmanuel Arnold Okwi na akahakikisha kwamba Simba wanaondoka na pointi 3 katika mchezo huo ulikuwa unaonekana mgumu, ukaamsha hisia na furaha kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club walikuwa wamejitokeza katika uwanja huo wa Karume ambako walikuwa wakitazama mchezo huo. Simba walikuwa ni nyumbani, ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo kukaribisha JKT Tanzania katika mchezo huo. Simba ilikuwa na viporo vingi kutokana na ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa uliosababisha mechi zake za ligi kuu kurudia kurundikana, ikiwa ni mara baada ya kutolewa ilibidi waanze kuvicheza moja kwa moja bila kutazama wakati, kwa sababu wamekuwa wakipumzika siku moja siku mbili na kurudi katika mchezo mwingine, kitu ambacho pia kimekuwa kikilalamikiwa, lakini ndivyo ilivyo na hakuna namna, inabidi kukimbizana ratiba ili masuala yote yaweze kukaa sawa. Mpaka sasa wekundu hao wa Msimbazi wamepoteza mechi mbili pekee msimu huu, ikiwa ni ile dhidi ya Mbao Football Club na Kagera Sugar, miongoni mwa michezo pia ambayo amepoteza katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, na ndio ambayo mpaka sasa wameweza kuipoteza. Lakini pia kuelekea katika michezo mingine mbalimbali, Simba Sports Club wameonekana kuwa na hari katika kutetea ubingwa wao wakiwa ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, huku wakiwahemea wapinzani wao wa jadi ambao wanashikilia nafasi ya kwanza na pointi zao 77. Simba sasa na pointi 72 ikiwa ni pungufu ya pointi 5. Michezo miwili tu, ni wastani wa michezo miwili inaweza kuwafikisha pale ambako wanataraji kufika. Je, unafikiri Simba wataunyakua tena ubingwa huu ama utatetea ubingwa huu wa ligi kuu Tanzania bara ama la? Ni nafasi yako kwa maoni yako kupitia hapa Dream Online TV. Una uwanja mpana wa kuandika chochote kuhusiana na kile ambacho unafikiri kinawezekana kutokea kunako msimu huu ambako Simba wanataraji kuweza kutetea ubingwa, lakini pia Young Dar es Salaam Africans walikuwa wanajitahidi kuweza kuchukua na bado wanajitahidi na bado nafasi ipo. Atakayeteleza tu basi anakuwa amemwachia mwenzake nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hakikisha nayo pia unaacha utabiri wako kuhusiana na atakayeweza kuchukua ubingwa huu. Yote kwa yote, karibu tena kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina hilo hilo la Kevin Novat. Tukutane hivyo. Hakikisha unaacha maoni yako, baada ya hapo subscribe, bonyeza alama ya kengele na kuwa unapokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema, tuko pamoja.